Mabalozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa nchini wamemlilia makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad na kumwelezea kwa mema aliyoyafanya enzi za uhai wake hapa duniani. Tupate taarifa zaidi.
Mabalozi hao wamewasili katika ofisi ndogo za wizara jijini Dar es Salaam kwenye kati tofauti kwa ajili ya kusaini kitabu cha maombolezo, ambapo mara baada ya kusaini kitabu cha maombolezo, baadhi yao wakaeleza walivyoguswa na msiba huo wa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Balozi wa Ufaransa nchini Tanzania Mheshimiwa Frederic Clavier amesema kuwa ni pengo kubwa kwa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla, kwani Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa kiongozi mahiri kwa taifa na aliyekuwa na uhamasisho kwa bara la Afrika.
It is a big loss for Zanzibar and for Tanzania. Sheikh Ahmad Sharif was a great statesman for the country, but also very influential in Africa.
Kwa upande wake, balozi wa Finland hapa nchini Mheshimiwa Reitsan amesema kuwa Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa kiongozi makini aliyependa amani na mshikamano wakati wa uhai wake.
Presented my credentials for passing away of Maalim Seif, which was really an honorable person. He was very charismatic, and I had a privilege to meet him a few times. So rest him in peace and our sympathy for the family of Maalim Seif.
Naye balozi wa Zimbabwe hapa nchini Luteni Jenerali mstaafu Anselm Sanyatwe amesema kuwa Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa kiongozi mchapakazi na mzalendo kwa taifa la Zanzibar na Tanzania.
And the people of Zimbabwe and the entire nation. We are very sorry. We have lost a big man. We have lost a nationalist, bearing in mind that Zimbabwe is just the second born of the United Republic of Tanzania.
Mabalozi waliofika na kusaini kitabu cha maombolezo katika ofisi ndogo za Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki jijini Dar es Salaam ni pamoja na balozi wa Zambia nchini Tanzania Mheshimiwa Benson Chali, balozi wa Finland nchini Tanzania Mheshimiwa Reitsan na balozi wa Kuwait nchini Mheshimiwa Balozi Mubarak Mohammed. Wengine ni balozi wa Pakistan hapa nchini Mheshimiwa Mohamed Salim, balozi wa Ufaransa hapa nchini Mheshimiwa Frederic Clavier, balozi wa Zimbabwe hapa nchini Mheshimiwa Luteni Jenerali mstaafu Anselm Sanyatwe, pamoja na mwakilishi wa balozi wa Iran hapa nchini Bwana Mohamed Reza.